Mambo yanaenda kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni sauti ya Mungu alikuwa akiongea na mtumishi wa Mungu Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikujua kabla haujazaliwa, yeye akatambua na akakuona kwenye uko, akaachilia kitu kinaitwa huduma ndani yako. Kabla utoke nje, ulikuwa ndani ya tumbo la mama. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko akasema ya kwamba Yesu akaongea na Yeremia, akataka kumtumia mtumishi wake, akasema ya kwamba itakuwaje, nitaongea nini mimi? Maandiko yanasema ya kwamba nitasemaje mbele ya watu? Lakini Bwana akasema ya kwamba usisitesite Yeremia, usikatekate, usihuzunike Yeremia, usiwe na woga, maana mimi ni Bwana Mungu wako, nami nimeweka kitu ndani yako, na mimi nitakutumia. Sio wewe utaenda kuongea, lakini mimi nitakuwa ndani yako. Utaenda kuongea na watu wa Mungu, utaenda kusambaza habari njema juu ya watu wa Mungu, uambie ya kwamba kuna Mungu wa Israeli ambaye anaweza. Maana Yeremia alikuwa hakuna kigugumizi, hawezi hata kutamka, lakini mambo yakabadilika. Yesu akasema ya kwamba nitaenda kutumia hicho kinywa chako, kitageuka, nitabadilisha, utaongea yale ambayo yatakuwa ndani yako, nitaweka maneno ndani yako, nitaweka maneno ndani ya kinywa chako, popote utakapokwenda utaongea, itakuwa sio wewe, lakini mimi Bwana Mungu wako nitakuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko hasa maandiko nasema ya kwamba Yeremia akawa na hofu, Yeremia akawa na woga, akasema ya kwamba itakuwaje, akasema ya kwamba itakuwaje, nitasimama vipi mbele ya watu, nitasimama vipi mbele ya umati wa watu? Lakini Bwana mabwana kama amekusudia jambo kwa maisha yako, ni lazima yatatendeka. Haijalishi uko vipi, haijalishi uko hali ya chini, lakini Bwana mabwana amenituma leo. Kuna kitu kinaenda kutendeka, kuna kitu kinaenda kubadilika, kuna kitu kinaenda kufanyika, kuna kitu kinaenda kubadilika katika anga ya mtu mchana wa leo. Bwana amenituma. Kuna Yeremia yako mahali hapa, kuna Yeremia yako mahali hapa, anataka kutumiwa na Mungu, anataka Mungu akamtumie, anataka Mungu akamtumie. Kuna huduma mbele yako inahitajika kufanyika. Sio wewe utatumika, mtumishi wa Mungu, sio wewe utatenda hayo, sio wewe utahudumu, lakini Bwana mabwana atakutumia, atakutumia kama alimtumia Yeremia wakati ule kwa watu wake, akaweka ndani yake, akaweka kitu katika cha mtumishi wa Mungu Yeremia. Na mimi nakuombea mchana leo, Bwana akaweke maneno katika anga yako, mambo yakabadilike, mambo yakabadilike. Kuna ujasiri unaumbila kwako, kuna neema ya Mungu amkia juu yako. Kama ni kigugumizi cha huduma leo kinaenda kutoweka, leo kinaenda kutoweka, leo kinaenda kutoweka, leo kinaenda kutoweka. Mambo yako yanaenda kubadilika. Watu walimzoea Yeremia akiwa hawezi akaongea, watu walimzoea Yeremia akiwa na kigugumizi, alikuwa hawezi akasema, alikuwa hawezi akaongea, lakini majira ya Bwana ndio ya muhimu. Ikafika, yalipofika, Mungu aliye juu mbinguni akaweka maneno, akaweka neno ndani ya Yeremia, akamtumia mtumishi wake, akaweka neno ndani ya Yeremia. Yeremia akaanza kutumika, akawa na sita sita, akasema nitasimamaje mbele ya umati wa watu, mbele ya watu watanitongea nini? Lakini Bwana Yesu akasema ya kwamba sio wewe mwanangu utaongea, sio wewe mwanangu utasema, sio wewe mwanangu utatenda, sio wewe mwanangu utafanya. Nitakuwa ndani yako, nitakuwa ndani yako popote utakapokwenda, utaenda pamoja, nitakuwa na wewe. Utakapokwenda utaenda pamoja, nitakuwa Akashangaza watu, akashangaza watu, wakastaajabu watu. Huyo mtu alikuwa na kigugumizi, huyo mtu alikuwa hawezi akaongea, na sasa ameongea. Ilikuwaje na kuwaje mpaka ameanza kuongea? Nimekuja nikuambia kwamba Mungu kusudia jambo kwa maisha yako, lazima litatendeka, lazima litatendeka, lazima litatendeka. Mungu wetu sio upendeleo, Mungu wetu hana upendeleo, Mungu wetu hana upendeleo, Mungu wetu hana upendeleo, anaweza kutumia. Maana maandiko yanasema ya kwamba ile jiwe ambalo limekataliwa na Washami, ile jiwe ambalo limekataliwa na Washami ndilo jiwe kubwa ambalo limesimamishwa katika pembe. Na hata wewe mtumishi wa Mungu hautakwama, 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 hautakwama. Ninakuombea kwa Bwana, Bwana akutembelee mchana wa leo, Bwana akutembelee masaa haya, Bwana akutembelee kama alivyomtembelea Yeremia, na hata kwako leo inawezekana. Baada ya ibada hii Bwana akutembelee, inawezekana leo kabla utoke ibada hii Bwana akakutembelee. Lakini Bwana akanambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu ndani, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu abariki neno lake. Bwana Yesu abariki maandiko yake. Mungu amekufanya kuwa mtu wa maana. Mungu anaenda kufanya kuwa mtu wa baraka. Mungu anaenda kuachilia mamlaka juu yako. Kila kitu ambacho kitaachiliwa kwa anga hakitakutisha, maana Bwana Yesu anaenda kuweka maneno ndani yako. Hayo maneno yatakuwa na nguvu, hayo maneno yatakuwa na nguvu. Amekupatia uwezo wa kuharibu mipango yao, wa kuharibu mipango yao na kubomoa chochote ambacho kimepandwa ambacho si cha Mungu, kitaenda kubomoka tu, kitaenda kubomoka tu. Wapende wasipende, hizo madhabahu zao walizokuwekea zinaenda kubomoka, zitaenda kubomoka, zitaenda kubomoka, zitaenda kubomoka. Hayo madhabahu waliokusimamishia ya kwamba usihubiri, ya kwamba usiimbe, ya kwamba usiendelee, ya kwamba ukakwame, ya kwamba ukafungwe katika maisha yako, zinabomoka, zinabomoka. Hizo kuta zao inaenda kubomoka, hizo kuta zao inaenda kubomoka, hayo madhabahu inaenda kubomoka. Ndiposa Bwana Yesu akaongea na Yeremia akamwambia, mwanangu, usiogope, usiogope mwanangu, usiogope mwanangu. Weka maneno ndani yako, imeweka uwezo, imeweka nguvu katika ulimi wako. Ulimi wote ambacho kitaachiliwa kwa anga yako, utaharibu mipango yao, utaharibu, inakubomoa, inakuvunja. Kuna vitu vitaenda kuvunjika, kuna vitu vitavunjika katika ulimwengu wa kiroho, kuna vitu vinaenda kuvunjika. Inasema vitavunjika, inasema vitavunjika, inasema vitavunjika, inasema vitavunjika. Hiyo miungu yao itavunjika, hiyo miungu yao itavunjika, hiyo miungu yao itavunjika. Yakaanza kutumika katika madhabahu ya Bwana. Hakuna jambo liloshindikana katika Yeremia. Kuna mtu mchana leo anaenda kuinuliwa hapa, anaenda kujazwa, anaenda kujazwa, anaenda kujazwa, anaenda kujazwa. Licha kunazo vita viko juu yako, lakini nimekuja nikutie moyo, ukwambie kwa kwamba utashinda, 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 utashinda,